Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa kawaida yetu kufahamishana na kutanabaishana mambo yanayohusiana na dawa za asili au tiba za asili. Huu ndio utaratibu wetu wa kuelekezana mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatuletea faida kupitia hii sanaa ya tiba za asili. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba ni watu ambao tumefanya utafiti mwingi unaoweza kuleta faida kwa upande wa tiba za asili. Utafiti mwingi ambao unaweza kuleta natija kwa upande wa sanaa ya tiba za asili. Kwa hiyo tumefanya utafiti wa magonjwa mengi mengi sana, na miongoni mwa utafiti ambao tumeufanya, tumefanya utafiti kuhusiana na dawa zinazoweza kupambana na maradhi ya ngiri. Maradhi ya ngiri ambayo nayo sasa hivi yanasumbua watu wengi sana, maradhi ya ngiri. Na changamoto zake ni nyingi sana, matatizo ya ngiri. Kwa hiyo tukaona tufanye utafiti ambao unaweza ukaleta natija kwa watu ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya ngiri. Kwa hiyo tumefanya utafiti mzuri tu wa kuhakikisha kwamba tunapambana na maradhi ya ngiri. Ndugu zangu, tutaelekezana kwa ufupi athari za maradhi ya ngiri. Athari za maradhi ya ngiri ni mtu kuwa anasumbuliwa sana na kuunguruma tumbo mara kwa mara, na mara nyingi inakuwa wakati inapotokea mabadiliko ya hali ya hewa, bimaana mfano mawingu yanapoanza kujitokeza, basi wakati huu mtu ambaye ana maradhi ya ngiri ataanza kusikia kuunguruma tumbo sana na kujihisi tofauti na ile hali yake ambayo alikuwa nayo hapo awali kabla yale mawingu hayajaanza kujitokeza. Kwa hiyo mabadiliko haya ya mawingu, na mtu ambaye anasumbuliwa na au mwenye shida ya maradhi ya ngiri ataanza kusikia muungurumo wa tumbo, na inawezekana akaanza likamwanza tumbo kumuuma, na maumivu haya yanashika sana kwenye sehemu ya kitovu, yani chini ya kitovu kidogo hapa ndipo yanapoanza kujitokeza kwa kasi zaidi maumivu haya ya maradhi ya ngiri, na yanaweza yakaendelea kumuuma sana sana mpaka yakashuka chini sehemu ya kinena, na hapa sasa inakuja kujitokeza pembeni, ambayo ndio inaitwa ni hernia. Unajitokeza pembeni, pembezoni mwa kinena, unakuta kumejitokeza kauvimbe fulani, utazani kama ni jipu, lakini si jipu, ni uvimbe wa hernia, na unakuwa na maumivu makali sana kwa sababu unashika mishipa yote ya nyonga. Na wakati huo huyo mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo hayo, kama alikuwa anatembea anaweza akasimama, kama alisimama anaweza akakaa, kutokana na maumivu ambayo anayojisikia kwenye ile sehemu. Kwa hiyo ni maumivu makubwa sana, na inawezekana pia maumivu ya ngiri yakateremka mpaka kwenye korodani, kwa sababu ni mshipa ambao unatembea, ni mshipa wa kiume ambao mwanaume yote ako nao. Sasa unapopata matatizo ndio unakuta sasa mtu anakueleza mara korodani zinauma, mara zimevimba, mara moja imepanda juu, mara moja imeshuka chini. Hizi zote ni athari za maradhi ya ngiri ambayo yanamsumbua mwanaume. Na miongoni mwa athari zingine za maradhi ya ngiri, huyu mwanaume inawezekana akajikuta maumbile yake yanasinyea, yanarudi ndani. Unaona eh? Kwa kadiri ya muda unavyoendelea, anaweza akajikuta maumbile yake yanasinyea, yanarudi ndani. Ni miongoni mwa changamoto za maradhi ya ngiri. Kwa hiyo ngiri ina shida nyingi sana kwa mwanaume. Inawezekana pia akasumbuliwa na kiuno mara kwa mara, kiuno kinauma sana, sijui kiuno kinashika mara kwa mara. Na ngiri pia inaweza ikashika mpaka goti. Umeona, inaweza ikashika goti, unasikia goti linauma sana, alafu linaachia bila kutumia dawa yoyote. Ama kama nilivyosema, kiuno kinauma, baadaye kinakuja kuachia bila kutumia dawa yoyote. Huyu fahamu kwamba ni tatizo la ngiri. Kwa hiyo maumivu yanakuwa ni yenye kujirudia rudia mara kwa mara, na wakati mwingine yakishachukua muda mrefu hayasubiri kwamba mpaka kupatikanike mabadiliko ya hali ya hewa. Inawezekana tu mishipa yenyewe ikaanza kuleta changamoto hizi za shida za ngiri. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao una changamoto kubwa sana. Maana sasa ukiwa unasumbuliwa na kiuno mfano, sehemu ya kiuno ni tunasema ni kiungo kikuu cha ufanyaji wa kazi, na maana kutembea, kunyanyua kitu kizito, umeona inategemea nguvu kutoka sehemu ya kiuno. Sasa pakiwa pana maumivu, ina maana kuna baadhi ya kazi unaweza ukashindwa kuzifanya kutokana na yale maumivu ambayo unayojisikia katika kiuno. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatusumbua wanaume wengi kwa upande wa hii shida ya maradhi ya ngiri. Lakini pia ngiri inaweza kaingia mpaka kwenye mfumo wa uzazi, yani mfumo wa hisia za mwanaume, ikaenda kuleta athari kwenye mishipa ya hisia, ukashindwa kuweza kuamsha vizuri hisia zako, bimaana ukashindwa kushiriki vizuri tendo la ndoa, bimaana ukajikuta hauwi na hamasa yoyote ya kuliendea tendo la ndoa. Hizi pia nazo zinawezekana zikawa ni athari za ngiri, hata kama kuna athari nyingine ambazo zinaweza kusababisha mwanaume akawa ameathiriwa na matatizo haya ya kushindwa kuliendea tendo la ndoa vizuri. Inawezekana akawa amefanya masturbation kwa muda mrefu ikamwathiri, sababu nayo na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ngiri ina changamoto kubwa sana, kama tulivyosema kwamba inaweza kukuletea sana kuunguruma tumbo, ukawa unakula dawa za typhoid nini, kumbe ni tatizo la ngiri tu. Kila dawa za ngiri, na ngiri inatibiwa kwa mitishamba. Ngiri inatibiwa kwa mitishamba, upande wa hospitali wanafanya operation peke yao, lakini kwenye mitishamba, maana dawa za asili zipo ambazo zinaweza kupambana na maradhi ya ngiri. Kwa hiyo kama umeathiriwa na shida hizi za ngiri, unaweza ukaja katika ofisi zetu ukajipatia dawa ambayo itakusaidia, maona, kwa ajili ya kuondoa hii changamoto ya maradhi ya ngiri. Kwa sababu kama tulivyosema kwamba ikiathiri mfano mishipa ya hisia, ina maana utajikuta kwamba una hamasa mzuri ya kuliendea tendo la ndoa, na inawezekana ukawa huwezi kufanya vizuri, hata zile mbegu ziwezi kutoka vizuri wakati ukifanya tendo la ndoa kutokana na kuathiriwa na maradhi ya ngiri. Na pia inawezekana ikasababisha hata kutokukua vizuri kiume chako. Na hii tumefanya research, mathalani mtoto mdogo ambaye ana miaka 5 6 ambaye ameathiriwa na ngiri mapema, akikua kama hajafanyiwa matibabu mazuri, hajapata huduma ambazo ni mzuri za kumuondolea tatizo hili la ngiri mapema, inawezekana akawa na tatizo la kutokuwa kiume chake kutokuwa vizuri, kwa sababu mishipa inakuwa imejishika, haifunguki. Na ndiyo maana ikimkuta mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na ngiri, wakati ile ngiri ishamtight vizuri, utakuta mazingira yake ya kiume yote yamezama ndani na hizi korodani zote zimejifinya yani. Na unaweza kuwa unazitafuta wakati mwingine uzioni, na mtoto mdogo ndio inakuwa zaidi umuone kabisa, kwa sababu mtoto mdogo anapokuwa ameathiriwa na ngiri, na maana utakuta hizi sehemu zake za siri, hizi korodani zake zote hizi hazionekani muda mwingi sana. Ukimtizama unakuta zimepotea, yani kama ile sehemu ya korodani kama kuna ngozi tu imebandikwa, bi maana hazijichanui baina ya kulia na ya kushoto, na maana zile zote zinatakiwa ziwe zinaonekana. Na wakati asubuhi anapoamka inatakiwa yale maumbile yake ya kiume, ina maana yawe inasimama, iwe inasimama vizuri kama mshale wa saa, yani inacheza vizuri. Mtoto mdogo akiamka asubuhi ile alfajiri anapoamshwa, bi maana anapotoka usingizi wa usiku akiamshwa, lazima kimaumbile, lazima kile kiungo chake, kile kiume chake kiwe kimesimama vizuri kwa nguvu, na mkojo anapotoka uwe unachumpa, yani unaruka kwa juu. Lakini kama atakuwa anakojoa, ameamka kimelala, na akikojoa anakojolea kwenye miguu, bi maana haupandi juu ule mkojo. Hizi ni dalili za kufahamu kwamba mtoto wako huyu ameathiriwa na tatizo la ngiri. Ni vizuri ukamchukulia hatua za msingi mapema, isije baadaye ukamwambia oa mwanangu, akawa anaogopa kuoa, kwa sababu akishafikia umri wa miaka 20, 25 baadaye atajikuta hana hamasa anaposikia kwamba mwanaume inatakiwa sijui aweze kukaa na mwanamke kwa muda mrefu, sijui nusu saa, lisali moja, namna hiyo. Sasa akijitazama yeye, hata ule hamasa yake ya mwamko, kile kiungo, mwamko wa kiungo chake, yani anajikuta kwamba hakina hamasa mzuri, yani kwamba hakisimami vizuri, yani kama kinataka kusimama kinadondoka, kama kinataka kusimama kinadondoka. Lazima atapata uoga wa kuoa, lazima atapata na uoga wa kuoa. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua hatua mapema kwa mtoto wako huyu kwa ajili ya kuweza kumdhibiti kwa hili tatizo la ngiri, ili liweze kuondoka awe vizuri. Na pia ngiri inaweza ikaleta athari hata kwenye mfumo wa mkojo, ukajikuta kama mkojo unaleta maumivu fulani. Kwa hiyo hizi zote ni athari za maradhi ya ngiri. Unaweza kuwa unasumbuliwa na ngiri ukajikuta mkojo wakati mwingine unauma, na ukimeza dawa za UTI, sindano za UTI, bado unajikuta maumivu yanakuwa pale pale. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa alama za maradhi ya ngiri. Kwa hiyo ngiri ina changamoto nyingi sana. Wakati mwingine pia hata gesi inawezekana ikawa unayo ambayo inasababishwa na tatizo la ngiri, yani tumboni unahisi gesi. Si kwamba kila gesi inasababishwa na vidonda vya tumbo ama kolesterol, inawezekana tu ishu ya ngiri ikaleta changamoto hata kwenye upande wa maradhi ya gesi, shida ya gesi. Kwa hiyo ngiri inatakiwa itibiwe. Ngiri inatakiwa itibiwe, na miongoni mwa michanganyiko ambayo tumeichanganya vizuri, mchanganyo mzuri uliochanganya wa kupambana na matatizo ya ngiri, hii dawa inaitwa, tumeipa jina la Dume Mwendokasi. Hii Dume Mwendokasi, unaweza ukastuka kidogo ukajiuliza kwa nini tumeita Dume Mwendokasi. Ni dawa ambayo inatembea haraka, yani inafanya kazi haraka, na ngiri inatakiwa hivyo. Mtu ambaye ana shida ya ngiri imemkamata, hutakiwi kumpa dawa ambayo majibu baada ya masaa 6, masaa 7. Unaweza ukamkosa mtu kwa sababu ngiri ina maumivu makubwa sana. Mtu anaweza akashindwa hata kupumua. Umeona? Kama tumbo limembana vizuri, inawezekana hata akashindwa kupumua au tumbo kajipinda tumboni. Kwa hiyo inatakiwa dawa zake ni dawa ambazo zina nguvu, zinaweza kwenda kukunjua haraka mishipa ya tumbo na kuliweka tumbo katika mazingira mazuri. Kwa hiyo hii tumeipa Dume Mwendokasi kwa uharaka wake wa kuingia tumboni na kufanya kazi na kufungua mishipa ya tumbo na kuifyetua ile ngiri na kumweka mwenye shida ile katika mazingira ya usalama kwa haraka. Inaitwa Dume Mwendokasi ambayo inaweza kutengeneza vizuri sana shida ya ngiri ndani ya tumbo na kuweka mfumo wako vizuri. Lakini pia dawa hii tumesema kwamba inadili na maradhi ya ngiri, na tukasema kwamba ngiri pia inaweza kuleta changamoto upande wa hisia, yani mfumo wa hisia, yani mfumo wa hisia zinazoweza kuhamasisha nguvu za kiume, ndicho tunachokusudia. Hisia ambazo zinahamasisha nguvu za kiume ili mradi uwe vizuri katika ushiriki wa tendo la ndoa. Kwa hiyo dawa hii itaweza kupambana pia katika mfumo wa hisia, hata kama utakuwa umeathiriwa na masturbation, sababu nayo inaweza ikaleta changamoto masturbation kubwa sana. Kwa ufupi nitakupa athari 6 za mwanaume ambaye amewahi kufanya masturbation. Masturbation nadhani ni Kiingereza, kwa Kiswahili wanaita ponyeto. Hii ina changamoto kubwa sana, na hususan vijana ambao wamepitia boarding. Vijana ambao wamepitia boarding, hiki ndio chuo kikubwa cha masturbation. Kama kuna mwanao ambaye umempeleka boarding anasoma, basi ni vizuri ukamuhusia asije akapitia michezo hiyo. Anaweza akapata shida kubwa sana. Kwa wakati ule ambapo anafanya ile masturbation, anaweza akachukulia kama ni starehe fulani, yani kama ni burudani. Lakini baadaye sasa kashamaliza masomo, amesharudi nyumbani, umeona bana, sasa mwanetu ushapata kazi, binti tushakutafutia, haya oa sasa. Anaanza kuleta kona kona, subiri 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 subiri, zinakuwa ni nyingi kwa sababu anajifahamu namna alivyo. Kwa ufupi nitakueleza athari 6 za mwanaume ambaye amefanya masturbation. Athari 6 za mwanaume ambaye ameathiriwa na masturbation. Athari ya kwanza, kwa kuwa anatumia nguvu kusugua kile kiungo chake kwa kutumia sabuni, bimaana anaenda kuisababisha ile mishipa ya kile kiume kuwa na athari kubwa sana ya kusinyaa. Na ikishakuwa hii mishipa imesinyaa, baadaye unakuta kiungo chake kama kinarudi ndani, kiungo chake kile kinarudi ndani, yani kinapungua ule ukubwa wake, kinakuwa kama kimesinyaa, na inaweza ikafikia mahala kikabakia kipande sana, yani kidogo, ama utakuta kimejipinda. Umeona, kwa sababu ya kule kuchua mara kwa mara. Hii ni athari ya kwanza ya kusinyaa, na tunashuhudia watu wa mjini hapa wakizunguka kila kona, utasikia Dokta Kijukuu ana dawa ya kurefusha maumbile, Dokta Kibabu ana dawa ya kurefusha maumbile, Dokta Kibibi. Madokta wanaorefusha dawa za kurefusha maumbile wamejaa wengi sana yani. Sababu ni nini? Asilimia vijana wengi wamepitia michezo ya kujichua, masturbation, Kwa hiyo inasababisha kusinyaa kwa maumbile ya kiume. Hii ni athari ya kwanza. Athari ya pili ya masturbation, wanasema wataalamu, mwanaume anapatwa na tatizo la kudondosha mbegu zake za uzazi pasipokuwa na utaratibu. Mbegu za kiume zina wakati maalumu ambapo inatakiwa zitoke na mahala maalumu. Ya maana wakati mahala maalumu na wakati maalumu. Lile joto la mwanamke, mwanaume anapokutana na mwanamke, lile joto la mwanamke ndiyo linaenda kumsababishia mwanaume kuvuta zile mbegu na mbegu zake zikatoka. Lakini kwa mtu ambaye amefanya masturbation, bi maana amezitoa mbegu katika mazingira ambayo sio sahihi zile mbegu kutoka, amelazimisha zitoke. Kwa hiyo baadaye anaenda kuiferisha ile mirija inayohifadhi mbegu, inafikia mahala inakuwa imeruzi, zile mbegu zinakuwa zinafanyaje? Zinadondoka dondoka bila ya utaratibu. Inawezekana anatembea, mbegu zinatoka, amesimama, mbegu zinatoka pasipo kuhiari mwenyewe zile mbegu kutoka. Au inawezekana wakati anaenda kujisaidia haja ndogo, kabla mkojo hujatoka zinaanza kutangulia mbegu, au mwishoni mwa mkojo zinakuja kuchirizika zile mbegu. Kwa hiyo hii ni hatari sana ya masturbation. Kwa hiyo ni athari ya pili ya mwanaume ambaye amepiga masturbation. Athari ya pili tumesema kutokwa na mbegu za kiume bila ya utaratibu, yani ule utaratibu wa asili ya kimaumbile. Kwa hiyo ni athari mbaya sana kwa mtu ambaye ameathiriwa na tatizo hilo la masturbation. Athari ya tatu ya mwanaume ambaye ameathiriwa na tatizo la masturbation, athari ya tatu ya masturbation ni kupatwa na ganzi. Kupatwa na ganzi kwenye kiungo chake, yani kile kiume kinakuwa na ganzi. Na ganzi hii hatoiona wakati ametembea au amesimama, bali itamsababishia mambo mawili kwa wakati mmoja. Na ganzi itaanzia kwenye maoteo ya kile kiume mpaka kwenye kichwa. Itasababisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza kabisa ni kupoteza hisia kama tulivyosema. Ina maana anashindwa kuwa na hisia. Na inafikia mahala huyu mtu aliyefanya masturbation kwa muda mrefu, inafikia mahala wengine hawezi kumuingilia mkewe mpaka ajichue kwanza. Bi maana iamshe ile mishipa kwa nguvu kama alivyojizoesha huko nyuma, pale sasa ndo anaweza akapata kanguvu kidogo cha kuweza kumgusa mkewe. Bila ya hivyo jamaa hawezi kusimama. Kwa hiyo jambo la kwanza tunasema ni kuwa anapoteza hisia, na kama atapata ako kahisia hata kwa kulazimisha, ina maana atachukua ni muda mfupi sana katika lile tendo la ndoa. Inawezekana tu akifika pale juu, kabla hajamaliza kabisa kuingia ndani, wazungu wametoka, hana habari tena mpaka wiki ijayo. Hii ni athari mbaya na inaleta changamoto kubwa sana kwenye ndoa zetu. Athari wengi, ndoa nyingi zina migogoro mikubwa sana kwa tatizo hili, kwa sababu kesi hii haiwezi kumalizwa na baraza la usuluhishi wala baraza sijui la wazee. Umeona bana, haiwezi kumalizika, ni kesi ngumu sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Athari nyingine ya mwanaume ambaye ameathiriwa na masturbation, wanasema kwamba mbegu zake za uzazi zinashindwa kutoka kwa presha kali. Mbegu za kiume zinapotoka zinatakiwa zitoke kwa presha kali kama risasi, na hizi mbegu wakati zinapotoka kwa presha ndipo zinaenda kugonga katika mji wa mimba mwanamke, na mwanamke anajisikia raha. Hapa sasa kila mmoja anakuwa anafurahia tendo la ndoa. Lakini ikiwa mtu mbegu zake hazitoki kwa presha, bi maana haziwezi kuenda mahala husika zinapotakiwa, na hapo sasa inafikia mahala mwanamke anaweza akawa anamuuliza mumewe, bwana, kwani ushamaliza? Bi maana hajaona chochote, kumbe jamaa kashamaliza muda mrefu. Sasa hii ni athari mbaya, mbegu kutotoka kwa presha. Na ikifikia hapo, inawezekana kama hizi mbegu hazichumpi, hata swala la ujauzito linaweza likawa linaleta changamoto. Linaweza likawa linaleta changamoto kwa sababu mbegu hazifiki mahala panapostahiki. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ya kujichua, kufanya hii masturbation ambayo tumesema ni ponyeto. Lakini pia athari nyingine wakasema kwamba mwanaume huyu mbegu zake wakati zinapotoka zimekosa pressure na pia zinakosa uzito, bi maana zinakuwa ni laini kama maziwa maziwa hivi, haziwezi kuwa na ule uzito kama mbegu za kiume kiasili zinavyokuwa, kwa sababu ya ile athari ya kujichua. Kwa hiyo inaleta changamoto kubwa sana.
Changamoto yake ni kubwa sana. Hapa sasa ndo migogoro sasa itakuwa imeongezeka, shida, lawama, magomvi ndani ya nyumba. Anafikia mahala mwanamke anakueleza kwamba bwana, mimi hapa sijafuata kula wala kuvaa, umeona, wala kulala, nimefuata kitu kimoja tu. Jambo la kusikitisha, kuna sehemu nilifanya ziara si muda mrefu, nikakutana na mwanadada akilalamika kwamba alinisikia nikielezea athari za kujichua kwamba ni jambo ambalo linaleta athari kubwa sana kwa mwanaume upande wa nguvu za kiume. Umeona eh? Linaleta athari kubwa sana kwa upande wa nguvu za kiume. Akanieleza, mimi nilikuwa sijui, kumbe ndio inawezekana shida ambayo imemsumbua yule aliokawa mume wangu. Wakati huo mwanamke kashajivua, kajivua kabisa kwamba ameona hana haja ya kuishi na yule mwanaume, kajivua, bimaana kaamua kurudi nyumbani kwao kwa kuwa yule mumewe alikuwa hamwezi kumfanya chochote, alikuwa anaishi kama anaishi na kaka yake ama na ndugu yake ambaye haruhusiwi kumuoa. Bimaana yule mwanaume alikuwa hawezi kufanya chochote. Ikabidi arudi dada nyumbani, sema ngoja kwanza nifanye subira hapa nyumbani kuliko kusema naishi na mwanaume kumbe mwanaume jina tu, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni athari mbaya sana kujichua. Kama ulipitia kujichua ndugu yangu, kama unaendelea kwanza ni uache kabisa, kwa sababu hata kidini ni jambo la haramu na kiafya pia ina madhara makubwa sana. Hata mwili wako unaweza ukawa unapoteza nguvu kwa sababu unaenda kuisababishia shoti mishipa yako ya mwili. Unaweza ukajikuta unakuwa na ulegevu ulegevu wa mwili, yani hauko vizuri yani. Na changamoto mbalimbali. Ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa wa kisaikolojia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua hatua za kuweza kujisaidia kwa ajili ya kujiondolea hiyo shida ya ambayo imesababishwa na tatizo la kujichua. Kwa hiyo pia dume mwendokasi. Pia dume mwendokasi ni mkombozi kwa wale ambao wamepitia kujichua, wametumia masturbation kwa muda mrefu, wameathiriwa na tatizo la kujichua. Kama tulivyoeleza athari hizo kama zimekukuta, unaweza ukajipatia hii dume mwendokasi kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hilo, ili mradi kujiweka katika mazingira ya usalama zaidi. Ni dawa mzuri ambayo inaweza ikakusaidia kukupunguzia majonzi, sababu ni ugonjwa wa kisaikolojia, ugonjwa hatari sana, na ndio maana inafikia mahala kuna watu wanaamua kujiua. Ukiangalia mtu ameoa mwanamke, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia amepata mwanamke mzuri, alafu akijiangalia yeye hawezi kufanya chochote, anaona kwa kumkosa mwanamke huyu bora nife tu, nisiwepo katika hii ardhi. Inatokezea vifo vya namna hivi vinajitokeza kwa baadhi ya watu, lakini si kitu kizuri, kwa sababu dawa zipo, wataalamu wa tiba za asili tupo, njoo tukusaidie. Sio hii dume mwendokasi, pia tunazo huduma tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakuletea mchango kwa hiyo shida ya kama ulipitia mchezo wa kujichua na ukawa na udhaifu wa nguvu za kiume. Karibuni sana, asanteni sana kwa kutusikiliza.